Mseto Leo.
Duru zetu alasiri.
Duru zetu alasiri.
Na msikilizaji, ni matumaini yangu kuwa hujambo. Hii ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka mjini Ngara, Kagera, Tanzania. Ni saa 10:02 kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9:02 kwa saa za Afrika ya Kati. Karibu katika kipindi cha Mseto Leo ambacho kinakupa masaa 2.5 ya habari kurasa mitandaoni, uchambuzi na burudani. Na karibu tuanze sehemu ya kwanza ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Leo ikiwa ni Jumatano ya Novemba 20 mwaka 2024, karibu msikilizaji katika makala haya ya Duru Zetu Alasiri, makala ambayo inakuletea dakika 30 za taarifa mbalimbali ya habari ikiwemo uchumi, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi naitwa Ana Joakim Matenga na tulionayo hii leo ndani ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameuelekeza wakala wa barabara TANROADS kufunga mizani mitatu ya kudhibiti uzito wa magari katika eneo la Tunduma ili kuongeza kasi ya upimaji wa magari na kupunguza msongamano. Na mwanasiasa mkongwe wa upinzani nchini Uganda, Dr. Kizza Besigye amefikishwa katika mahakama ya kijeshi nchini humo. Na ubalozi wa Marekani mjini Kiev umefungwa kwa muda kutokana na tishio la mashambulizi baada ya kupokea taarifa mahususi kuhusu shambulio kubwa la anga leo Jumatano. Na msikilizaji, endelea kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ya 069256573615 na maoni yako tutayasoma hapo baadaye. Na msikilizaji, tunaanza kwa taarifa kamili ya habari ikisomwa kwako na Miana Matenga. Mkuu wa mkoa wa Tabora Paulo Chacha ameongoza mazishi ya Saidi Harfani aliyekuwa mkazi wa kijiji cha Ngukumo, kata ya Nkiniziwa, wilaya ya Nzega mkoani Tabora, aliyefariki kwa ajali ya kuporomoka kwa ghorofa eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika msiba huo, Rasi Chacha ametoa salamu za pole kwa familia kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kueleza kwamba serikali ya mkoa huo na wataendelea kutolea wito kwa vijana kuwa makini, lakini pia amewashukuru wakazi wa Ngukumo kujitokeza kwa wingi kufariji katika msiba huo. Kaimu mkuu wa wilaya ya Nzega Mohamed Mtuliakuku na Shehe Hassan Aded wameweza kushiriki na wananchi wa kijiji hicho katika kutoa pole kutokana na msiba huo.
Leo baba, mama waliopo hapa, ndugu na jamaa, kijana huyu alikuwa mdogo. Kila mmoja alivyosikia kwamba kijana huyu alikuwa hajaoa wala hana mtoto, kila mmoja kainamisha kichwa kwa huzuni. Leo tungekuwa na faraja kama tungemwona mke wake hapa, tungemwona mtoto wake hapa, si ndio? Lakini yote hayo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hatuna namna. Amependa hivyo alivyopenda, lakini niwahakikishieni Mungu hafanyi jambo kwa makosa.
Tumekuja kuwapa faraja kwenye kipindi hichi kigumu ambacho wenzetu mmepitia, kwa sababu tunaambiwa kwenye maandiko matukufu kwamba kulu nafsi zalikatul mauti. Kinachotofautisha sisi ni muda, saa na sababu.
Kwa upande wake, msemaji wa familia Nikolausi Kagusa ameishukuru serikali kwa kutoa faraja katika familia hiyo kwa kushiriki mazishi kwa pamoja na kuiwezesha familia kuweza kusafirisha mwili wa kijana wao. Wakazi na wafanyabiashara mbalimbali wa eneo la Kariakoo wameeleza kuridhishwa na serikali ya Tanzania ilivyoweza kukabiliana na janga la kuporomoka kwa ghorofa eneo la Kariakoo. Wananchi hao wakiwemo Mashumbe Makole na Kisa Sef wameeleza jitihada zilizofanywa na serikali za kuwezesha kupatikana manusura na kuendelea kutoa msaada kwa wale waliosalia kuendelea kupata matibabu katika hospitali mbalimbali.
Jina naitwa Machumbe Mlange Makole, mkazi wa Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Asanteni kwanza kwa mchango mkubwa wa serikali kwa ndugu zetu ambao walikuwa wameshafikiwa kwenye jengo la pale mbele Msimbazi Kariakoo. Maana mpaka saizi serikali imefanya utaratibu wa kuwatoa baadhi ya watu wamepatikana wakiwa hai, japo kuna wengine ambao wamepatwa na hasara. Hivyo tunachoweza kumshukuru mama kwa kauli aliyoitoa ya kuwa atawasaidia wagonjwa walioko hospitali.
Nimekuwa nikipata taarifa za mara kwa mara kutoka kwa Waziri Mkuu kuhusu mwenendo wa zoezi la uokoaji na ninaendelea kufuatilia zoezi hilo kwa karibu zaidi.
Jina naitwa Kisa Omari Sefu. Alichofanya Mama Samia amefanya ni kitu kizuri, kuwasaidia wahanga waliopata ajali na kuwapeleka hospitali na kupata matibabu. Tunamshukuru rais wetu kwa kuwa pamoja na sisi, aendelee kuchapa kazi mama yetu. Mama Samia anafanya kazi vizuri.
Na baadhi ya familia zilizopoteza wapendwa wao wameishukuru serikali kwa kufadhili maziko ya ndugu zao waliopoteza maisha katika ajali ya kuporomoka kwa ghorofa eneo la Kariakoo, huku wakisema wa maelekezo yaliyotolewa na Rais Samia yametekelezwa na kwamba wanahitaji kuendelea, serikali iendelee kufuatilia chanzo cha ajali hiyo.
Kwa majina naitwa Ferdinand John, ni mmoja wa wafiwa. Kwa ujumla, tangu tukio limetokea, kwanza ni shukuru serikali kwa jinsi ambavyo ilirespondi kwa haraka kwa kutuma vikosi vya majeshi mbalimbali kwenda kusaidia shughuli za uokozi na kutuma viongozi wa serikali kwenda kushuhudia kwa macho yao. Niwashukuru na wananchi vile vile ambao walishiriki na kuwa first responders kipindi tukio limetokea. Honestly, tunashukuru kwamba juhudi za serikali zimepelekea wapendwa wetu kuweza kupatikana kwa haraka na vile ambavyo serikali imesaidia kwenye kufadhili shughuli hizi za, na kwenye msiba huu tumepoteza watu wawili.
Na sisi tulipopata taarifa huko tulipokuwa maporini huko mpaka tulipofika na hatua tulizozikuta tumeridhika nazo, na hatua zaidi walizotufanyia katika kutusaidia, kwa mfano maiti wetu, kutusaidia kututengenezea jeneza, basi vyote ni hatua ambayo kwa kweli tunataka tuishukuru serikali yetu kwamba ni serikali inayojali watu.
Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameelekeza wakala wa barabara TANROADS kufunga mizani mitatu ya kudhibiti uzito wa magari katika eneo la Tunduma ili kuongeza kasi ya upimaji wa magari na kupunguza msongamano. Amesema kuwa idadi kubwa ya maroli yanasubiri kwa muda mrefu kupima katika mzani mmoja wa Mpemba unaopima magari yanayoelekea Tunduma mpakani mwa Tanzania na Zambia. Bashungwa ametoa agizo hilo wilayani Tunduma mkoani Songwe na kueleza kuwa serikali inatambua changamoto yanayopitia wasafirishaji na wananchi katika eneo hilo. Bashungwa ameeleza kuwa serikali inatafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa mzani mpya katika eneo la Iboya ili kurahisisha usafirishaji wanaotoka Zambia kuelekea Mbeya na maeneo mengine ya nchi kupitia magari yao ya kubeba mizigo. Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile amesema kampuni ya huduma za meli ambayo kwa sasa imebadilisha jina na kuitwa Kampuni ya Meli ya Tanzania TASHICO imepiga hatua katika ukusanyaji wa mapato na kuongeza pato la taifa.
Amesema TASHICO imeongeza ukusanyaji wa mapato kutoka shilingi bilioni 1 kwa miaka mitano iliyopita hadi kufikia bilioni 8 kwa mwaka huu 2024. Kihenzile amebainisha hayo katika uzinduzi wa jina na nembo la kampuni ya meli ya Tanzania uliofanyika jijini Mwanza. Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa amewataka wawekezaji kuchangamkia fursa ya ujenzi wa viwanda katika eneo la ukanda maalum wa kiuchumi uliopo wilaya Kahama mkoani Shinyanga, ambapo mgodi wa Buzwagi umefunga uzalishaji wake. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano ulioandaliwa na ubalozi wa Australia nchini Tanzania, Dr. Kiruswa amesema kuwa eneo hilo lina miundombinu tayari ikiwemo barabara na umeme, hali inayotoa fursa bora ya uzalishaji pamoja na viwanda vya kuongeza thamani ya miradi mingine na ya uwekezaji, ambapo tayari baadhi ya kampuni ikiwemo kampuni ya Tembo Nickel imeanzisha utaratibu wa kujenga kiwanda cha kusafisha makinikia kutoka mgodi wa Kabanga Nickel. Amesisitiza kuwa Tanzania ni sehemu salama na yenye mazingira rafiki kwa uwekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini, ambapo amewakaribisha wawekezaji kutoka Australia kuja kuwekeza nchini, huku akibainisha fursa lukuki zilizopo katika mkoa huo. Dr. Kiruswa amesema kuwa Tanzania inajivunia utulivu wa kisiasa na usalama wa ndani pamoja na sera thabiti za uwekezaji zinazotoa uhakika kwa wawekezaji, huku akiwahamasisha wawekezaji kutoka Australia kuja kuwekeza katika serikali ya Tanzania kwani imeweka mazingira rafiki ya uwekezaji. Na sasa ni habari za kimataifa. Mwanasiasa mkongwe wa upinzani nchini Uganda Dr. Kizza Besigye amefikishwa katika mahakama ya kijeshi ya Makindye nchini humo. Wanachama wa chama chake cha Freedom for Democratic Change FDC leo asubuhi wamepiga kambi katika mahakama hiyo wakisubiri kufikishwa kwake mahakamani. Kiongozi huyo mkongwe wa upinzani aliripotiwa kutoweka mwishoni mwa juma katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, alipokuwa amekwenda kwa shughuli binafsi. Siku ya Jumatano, vyanzo vilisema Dr. Besigye na mmoja wa wanasiasa wamekamatwa ni mmoja wa wanasiasa waliokamatwa mara nyingi zaidi katika historia ya hivi karibuni nchini Uganda. Aidha, alirejeshwa nchini humo akiwa ameshikiliwa katika kambi ya kijeshi na alitakiwa kufikishwa mahakamani. Kumekuwa na taarifa kwamba Dr. Besigye aliweza kukamatwa Julai 23 na wanaharakati wengine 36 wa Uganda waliohusishwa naye huko Kisumu nchini Kenya, ambapo wanaharakati hao wa kisiasa walitekwa nyara na kusafirishwa hadi Uganda ambapo walifunguliwa mashtaka ya uhaini na kupelekwa katika gereza la Kitalya. Wanaharakati hao ambao waliachiliwa kwa dhamana hivi karibuni walikana mashtaka hayo na kusema walikuwa wakihudhuria washa katika taifa hilo la Kenya. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesitisha shughuli zake katika mji wa Port-au-Prince kufuatia mashambulizi makali dhidi ya wafanyakazi wake na madai ya mauaji ya wagonjwa wawili waliokuwa wakihudumiwa na maafisa, ambapo maafisa wa polisi wa Haiti wakiendelea kutuliza ghasia. Taarifa za watu 25 waliuawa katika mji huo wa Port-au-Prince siku ya Jumanne pekee katika kile kinachoelezwa na polisi kuwa ni jaribio lililoshindwa la uvamizi lililofanywa na magenge katika kitongoji cha Nazon. Imeelezwa kuwa tarehe 11 mwezi Novemba, ambulensi ya kubeba wagonjwa ya MSF ilikuwa ikisafirisha vijana watatu Wenye majeraha ya risasi ilisimamishwa na polisi, ambapo mita 100 kutoka hospitali ya MSF katika eneo hilo la Port-au-Prince, na kulazimika kuendelea na mashambulio, jambo ambalo shirika hilo la madaktari wasiokuwa na mipaka limeweza kupinga kile kinachoendelea katika taifa hilo. Na ubalozi wa Marekani nchini Kiev umefungwa kwa muda kutokana na tishio la mashambulizi baada ya kupokea taarifa mahususi kuhusu shambulizi kubwa la anga leo Jumatano, huku Marekani ikiwataka raia wake nchini humo Ukraine kuwa tayari kutafuta makazi haraka iwezekanavyo. Hayo yanajiri ikiwa ni siku moja baada ya Ukraine kutumia makombora ya Marekani kushambulia eneo la Urusi likitumia fursa ya ruhusa mpya iliyotolewa na utawala unaoondoka madarakani nchini Marekani chini ya rais wa sasa Joe Biden. Kulingana na kituo cha taarifa cha Reuters na tovuti ya ubalozi wa Marekani imeelekeza haraka wafanyakazi wa eneo hilo kuondoka katika eneo hilo. Urusi imekuwa ikizionya nchi za magharibi kwa miezi kadhaa kwamba iwapo Washington itaruhusu Ukraine kurusha makombora ya Marekani, Uingereza na Ufaransa hadi ndani kabisa ya Urusi, basi Moscow itahusishwa moja kwa moja na wanachama hao wa NATO katika vita vinavyoendelea Ukraine. Na huo ndio mwisho wa habari. Hii ni Radio Kwizera FM 2024 Funguka. Nam, taarifa ya habari imesomwa kwako na Miana Matenga. Unaendelea kusikiliza makala haya ya Duru Zetu Alasiri kutoka Radio Kwizera FM. Unayo nafasi ya kuendelea kututumia maoni yako kulingana na taarifa zetu mbalimbali kupitia nambari 069256573615. Unaendelea kusikiliza makala haya ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu tulizokuletea hii leo. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameelekeza wakala wa barabara TANROADS kufungua mizani mitatu ya kudhibiti uzito wa magari katika eneo la Tunduma ili kuongeza kasi ya upimaji wa magari na kupunguza msongamano. Wanasiasa mkongwe wa upinzani nchini Uganda Dr. Kizza Besigye amefikishwa katika mahakama ya kijeshi ya Makindye nchini humo. Na ubalozi wa Marekani mjini Kiev umefungwa kwa muda kutokana na kitisho la shambulizi baada ya kupokea taarifa mahususi kuhusu shambulizi kubwa la anga leo Jumatano. Naam, ikiwa tayari ni saa 10 dakika 21 kwa saa zetu za Afrika ya Mashariki. Hii ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka mjini Ngara, Kagera, Tanzania. Na leo tunaelekea kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kiongozi wa shirika la raia katika mji wa Minova, tarafa ya Kalehe, mashariki mwa DRC, wameitaka serikali kuzidisha ulinzi wa ndani ya ziwa Kivu ili kuepuka vitendo vya uporaji ambavyo vinaripotiwa mara kwa mara. Kwa upande wake, Sadiki ambaye ni kiongozi wa shirika la kiraia eneo la Minova amesema kuwa wavuvi wamekuwa wakiporwa mpaka samaki. Ameeleza kwamba serikali inatakiwa kujenga eneo au kituo kwa ajili ya kuwa na maaskari wa maji ambao watasaidia kwa sehemu kubwa katika kulinda amani ya watu ambao wamekuwa wakitumia ziwa hilo kuvua samaki na wengine wakipita eneo hilo kwa ajili ya usafiri. Tupate taarifa kamili.
Tunaita wakuu viongozi wa territoire ya Kalehe na wa province ya Sud Kivu hata wa Nord Kivu kujiimpliquer ile ya usalama wa wavuvi kwenye ziwa Kivu, sababu wamekuwa wahanga wa vitendo bandia vya kunyang'anywa, kunyanyaswa kwenye ziwa Kivu. Kaya ya karibuni ni siku ya tatu asubuhi ambako wavuvi ndani ya village Muchibwe Kahojo kwenye beach waliweza kuwa wahanga wa unyang'anyi wa watu wenye kumiliki silaha wakivaa sare za kijeshi ambao walitoka huko Nord Kivu wakiwanyang'anya simu, nguo, hata vifaa vya uvuvi ambavyo walikuwa navyo, hata samaki waliweza kunyang'anya. Tunaomba force navale, police lacustre, police de frontiere, hata services zingine zote ambazo zinakuwa na reglementation ya maji kuweza kujiimpliquer na kulinda usalama wa wavuvi, sababu wavuvi waliweza kuwa wahanga wa wizi na mauaji kwenye ziwa Kivu, na mali nyingi ya wavuvi iliweza enda Rwanda hata huko Nord Kivu. Pia tunaita wakuu viongozi kuangalia swali ya wakimbizi ama wahami ambao wanakuwa ndani ya makanisa, sababu mara kwa mara wamekuwa wahanga na inaleta ugomvi kati ya wakimbizi na Wakristo wakati wanaorganize makesha ya magharibi ama ya usiku, sababu wanatia wakimbizi nje na wakimbizi wanakosa mahali pa kwenda. Pia tunaita cluster abri hata cluster CCM na division za action humanitaire kuingilia jambo hilo ili waweze kujengea wahami na kuwatosha ndani ya masomo na makanisa ili wahami wakuwe huru na waweze kulindwa kulingana na sheria ya nchi, hata sheria ambazo nchi iliweza kukubali. Tunaomba wakuu viongozi waweze kuendelea kuplaider kwenye gouvernement provincial ya Sud Kivu ya hata gouvernement national kuhusu hali ya uchumi ya wa petit commerçant wa Minova, pia inakuwa mingi hapa Minova. Wa taxateur entité ya province ya chefferie hata trésor public wasikilie huruma wakaaji wa groupement ya Buzi wa territoire ya Kalehe kulingana na maafa tumepitia. Sababu hii inaita wa député kuomba ku niveau national kudéclarer Buzi na territoire ya Kalehe kuwa zone sinistrée par rapport na magumu tumepitia.
Nam ni mwanahabari wetu Lokendo Techi kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akizungumza na kiongozi wa shirika la kiraia Sadik, hasa wakiangazia swala zima la uporaji unaofanyika katika ziwa Kivu na eneo hilo. Na asante sana msikilizaji kwa kuendelea kufuatilia makala ya Duru Zetu Alasiri. Na moja kwa moja na sasa ni duru uchumi na biashara. Hapa msikilizaji, Asma Ahmed yuko tayari kukujuza mengi zaidi ya uchumi na biashara.
Asante sana studio. Leo katika Duru Uchumi na Biashara, msikilizaji, ni kwamba wafanyabiashara wenye maduka na vyumba vya kuhifadhi mizigo katika jengo lililoporomoka Kariakoo jijini Dar es Salaam wameeleza wanangoja tamko la serikali kuhusu hatma ya bidhaa zao zilizopo kwenye kifusi. Kwa siku ya leo, baadhi ya wafanyabiashara wamekusanyika jirani na eneo la tukio baada ya kupokea taarifa kwamba Rais Samia angefika kuzungumza nao. Mmoja wa wafanyabiashara hao amesema yeye pamoja na wafanyabiashara hawakuwa na maduka katika jengo hilo, bali walihifadhi mizigo katika jengo hilo kwa ajili ya biashara zao, Kwenye mitaa mingine ya Kariakoo. Taarifa za ujio wa Rais Samia zimeleta mabadiliko katika mitaa ya Kariakoo. Maduka mengi yamefungwa huku ulinzi ukiimarishwa na usafi ukifanyika katika mitaa ya jirani. Kwa siku ya jana, maduka kadhaa yakiwemo ya katikati ya mitaa ya Nyamwezi na Kongo yalifunguliwa kwa muda kuruhusu shughuli za kibiashara kuendelea. Hata hivyo, kutokana na wingi wa watu katika majira ya mchana, biashara hizo zilisitishwa. Na kwingineko, msikilizaji, tuangazie viwango vya ubadilishaji wa fedha za kigeni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2626 na kuuzwa kwa shilingi 2655. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 20 na senti 37 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 42. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 68 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 71. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 1 na senti 88 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 95, na faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 89 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 88. Ni hayo tu katika Duru Uchumi na Biashara. Mimi ni Asma Ahmed wa Radio Kwizera FM.
Naam, asante sana Asma Ahmed ndani ya Duru Uchumi na Biashara. Na moja kwa moja msikilizaji, sasa nakwenda kutazama ujumbe wako ulionitumia kupitia nambari 0692573615. Ninaanza naye huyu anaitwa Deogrates Buguru kutoka Goyagoya. Anasema anampongeza waziri wa ujenzi kutoa tamko la kuongeza hiyo mizani kwa ajili ya kupima magari na itasaidia kupunguza msongamano huko Tunduma. Asante sana kwa ujumbe wako. Anaitwa Nikodem Joakimu kutoka mtaa wa Bulembo. Anasema tunaishukuru sana Radio Kwizera kwa kutujuza habari kemkem. Anasema 2024 funguka. Huyu anaitwa Matatizo Athumani kutoka Nyabihanga kule Bukili, Lungara, Kagera, Tanzania. Anasema asante Radio Kwizera kwa taarifa zenu kemkem. Wakiduku kutoka Mabawe Muliange anasema hao wavuvi waletewe jeshi la polisi ili kunusuru maisha yao. Bila shaka ni taarifa yetu hii msikilizaji kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huyu anaitwa Prosper Makoye Gihinda anasema yuko Nemba Biharamulo. Anasema hakika serikali za mitaa zina jukumu la kuimarisha demokrasia na kutumia kuhamasisha maendeleo. Rushwa ni adui wa haki. Asante msikilizaji kwa ujumbe wako uliotutumia kupitia nambari 0692573615. Moja kwa moja habari kuu tulizokuletea hii leo. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameelekeza wakala wa barabara TANROADS kufungua mizani mitatu ya kudhibiti uzito wa magari katika eneo la Tunduma ili kuongeza kasi ya upimaji magari na kupunguza msongamano. Na mwanasiasa mkongwe wa upinzani nchini Uganda Dr. Kizza Besigye amefikishwa katika mahakama ya kijeshi ya Makindye nchini humo. Ubalozi wa Marekani nchini Kiev umefungwa kwa muda kutokana na tishio la shambulizi baada ya kupokea taarifa mahususi kuhusu shambulio kubwa la anga leo Jumatano. Asante sana msikilizaji kwa kuwa nasi katika sehemu hii ya kwanza ndani ya makala ya Duru Zetu Alasiri na kipindi cha Mseto Leo. Endelea kutusikiliza mpaka saa 10 kamili, saa 12 na dakika 30 jioni ya leo.